Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalam ala sadiqil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fi sahih Muslim an Abi Darda radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma min 'abdin muslimin yad'u li akhihi bi dhahri al-ghaibi illa qala al-malak walaka bimithli. Hadithi niliyosoma ndugu zangu Waislamu imepokewa na Imam Muslim. Ameipokea sahaba Abu Darda radhi za Allah ziwe juu yake, anasema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ma min abdin muslim, hakuna Muislamu yeyote mja wa Allah, yad'u li akhihi, ambaye atamwombea ndugu yake dua nzuri, bidhahri alghaibi, ili hali huyo ndugu yake hawako na yeye. Hawako na yeye manake ni mbili, ima pale penye anaomba huyo ndugu yake hayupo, lakini anamwombea huko aliko, ama hako na yeye ya kuwa hata tayari huyu anayemwombea ashakufa, hayuko duniani sahihi, isipokuwa malaika huwa anamwambia yule mwenye kumwombea ndugu yake ya kuwa walaka bimithlin, unapomwombea ndugu yako basi wewe pia upate mfano wake. Katika riwaya nyingine Mtume anasema kuwa ni katika dua ambazo hujibiwa kwa haraka zaidi unapoombea ndugu yako Muislamu akiwa hayupo. Kwa nini ikawa kuna fadhila kumwombea ndugu yako akiwa hayupo? Kwanza ni kwa sababu ya kuwa hapo utakuwa waonesha kuwa wewe umemsafishia nia na unamtakia kheri ndugu yako kama unavyojitakia, na ni jambo ambalo tumeambiwa sisi Waislamu tuwe nalo. Mtume anasema la yumna ahadukum hata yuhibba li akhihi ma yuhibba li nafsi. Hauwezi ukaamini imani yako ikawa kamili mpaka umpendelee ndugu yako unachokipendelea nafsi yako. Kwa hivyo hauwezi kumwambia ndugu yako ikiwa nia yako kwake na moyo wako kwake si msafi. Jambo la pili, unapomwombea ndugu yako ukiwa haupo naye, hiyo inakuzuia ama inakuweka mbali na kuwa na ria. Ria manake kuwa unafanya hivyo ili akusikie, akusifu, ama upate maslahi fulani kwake, ama mambo mengine kama hayo. Kwa utakuwa unafanya hivyo kwa ikhlas, jambo ambalo huhitajika zaidi kwa mwenye kufanya ibada kama dua na ibada zingine. Lakini jambo la tatu ni kuwa ukifanya hivyo pia Allah Subhanahu wa Ta'ala atawajalia watu wengine wawe ni wenye kukuombea wewe pia, kwa sababu ya kuwa aljazao min jinsi al-amal wa kama tadinu tudan, ya kuwa ani malipo ni mfano wa kazi uliyoifanya. Kwa hivyo ikiwa utafanya mema, pia Allah atajalia watu wengine pia wakufanyie mema kama hayo. Dua, ndugu zangu Waislamu, tunapoizungumzia tunamaanisha ya kuwa Muislamu anatakiwa aombe dua yoyote, bora ni dua nzuri, kujiombea, lakini kuombea pia Waislamu wenzake. Lakini sasa miongoni mwa dua ambazo ni bora zaidi Muislamu kuombea Waislamu wenzake na hasa hasa walioko hai ni kuwaombea Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie waweze kuijua haki na kuifata haki, na Allah wajalie wakufe kama wako katika haki. Na hii ni moja katika dua ambazo Imam Ahmad mpokewa ya kuwa alikuwa akiomba sana, akisema ya kuwa Allahumma man kana min hadhihi al-umma, Allah yeyote atakayekuwa katika umma huu ala ghairi al-haq, akawa yeye hayuko katika haki, ani njia anayoifuata si njia ya sawa, wa huwa yadhunnu annahu ala al-haq, ila hali yeye anadhania kuwa yuko katika haki, faruddahu ila al-haq, Allah nakuomba umregeshe katika haki, liyakuna min ahli al-haq, ili awe katika watu wa haki. Kwa kuombea ndugu zako Allah awajalie wawe katika njia ya haki ni jambo muhimu sana. Na hapa haki ina maana mbili, ima ni kwa wale ambao si Waislamu kabisa, lakini hawa wanaona kuwa hiyo dini ambayo wako ndani ndio dini ya haki. Wakristo, Mayahudi, wasiokuwa na dini, Kwa hivyo unaombea watu hao ili Allah awajalie waweke wao katika haki, ili wafe katika haki ambayo ndio haki kweli. Lakini pia dua hii itakuwa inawaendea Waislamu ndugu zetu, kwa kuwa kuna baadhi ya Waislamu ambao licha ya kuwa katika Uislamu, lakini kuna mambo fulani ambao wanafanya ambayo si ya haki. Kwa hivyo sasa inakuwa dua hii pia inawaendea ya kuwa mambo hayo Allah awajalie wajue kuwa si ya haki na awaregeshe katika haki ili waofe wakiwa katika haki. Lakini pia miongoni mwa watu ambao ni muhimu sana ndugu zangu Waislamu, tunapojiombea pia tuombee kwa kuwa ndugu zetu ni sawa wale waliofariki. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Suratul Hashr aya 10, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Allah anasema kuwa na wale waliokuja baada ya wenzao katika dua zao walikuwa wanasema Rabbana, Mola wetu mlezi, tusamee sisi na wasemee ndugu zetu waliotangulia katika imani. Na hao ndugu zetu bila shaka wa mwanzo kabisa watakaoingia katika dua yako kiomba hivyo ni maswahaba. Kisha Allah usijalie katika nyoyo zetu tukawa tuna fundo, chuki yoyote na ubaya wote na ndugu zetu. Yeyote Muislamu aliamini. Kwa nini? Kwa sababu unapoomba dua hiyo, kama tulivyosema, miongoni mwa faida zake ni kuwa hauwezi kuomba hivyo isipokuwa umewasafishia nia ndugu zako. Lakini pia miongoni mwa watu ambaye atakiwa Muislamu ajitahidi kuombea dua sana ni wazazi wake. Wazazi hasa hasa, mtu anaweza akafanya hata mazoea kila baada ya swala, anapomaliza yale anayotakiwa asome yote katika tahia ya mwisho, unasema rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Jambo muhimu sana. Na unaomba hivyo, yawezekana wazazi wako wako hai ama inawezekana hawapo hai, lakini unakuwa na mazoea ya kuwaombea dua. Tusingoje ya kuwa mpaka kutokee mnasaba fulani sasa ndio unasema kuwa sasa nataka niombee mzazi wangu ama wazazi wangu, bali unafanya na mazoea kila siku. Na ndugu zangu, miongoni mwa mambo ambayo mtu hana gharama kuyafanya, ile hali ni katika mema ambayo una uwezo kuyafanyia Waislamu kila siku, na Allah kujalie kuwa akuandikie kuwa umefanyia Waislamu wema kila siku, ni dua. Baadhi yetu tuna uwezo wa kuwa kila siku tuwe pesa kuwapa Waislamu ama wasaidie kwa mambo fulani katika maisha yao, lakini kwa dua unaweza ukajitahidi na ukawa kila siku na kisha kuwa angalau umewafanyia ndugu zako wema kwa kule kuombea dua njema. Miongoni mwa nyakati ambazo ni bora zaidi kuomba dua ni Muislamu kujitahidi thuluth ya mwisho ya usiku, imekuja kwenye hadithi, ni bora zaidi. Lakini pia miongoni mwa nyakati bora ambazo yatakiwa Muislamu ajitahidi kuomba dua katika nyakati hizo ni wakati mwadhini ashamaliza adhana, inda al-adhani, unapomswalia Mtume ukasoma ile dua ambayo atakiwa usome baada ya adhana, unaweza ukajiombea dua yako pale. Lakini baina al-adhani wal iqama, yani ule muda ulioko kati ya adhana na iqama ni muda mzuri sana wa kuomba dua. Kwa Muislamu anapokuwa ameshamaliza kuitikia mwadhini, anaweza akaamua swali raka mbili kablia, kisha baadaye aombe dua. Lakini sasa miongoni mwa nyakati ambazo ni bora ni unapokuwa ndani ya swala, ima ni kwenye sijida ama kwenye tashahudi ya mwisho kabla ya salamu. Na ndio sababu sasa itakuwa si vizuri zaidi Muislamu ametoka ndani ya sijida hakuomba dua, tena swala ya sunna ambayo hakuna sababu ya wewe kuharakisha, kwa sababu ya kuwa humfuati mtu. Unaweza ukakaa pale kwa muda dakika moja dakika mbili, unajiombea dua zako, unaombea Uislamu kwenye sijida. Kisha baadaye sasa ukishamaliza swala unakuwa ushamaliza na dua zako, wewe unatulia na nini na mambo mengine. Kama ni kabla swala unasoma Qur'ani, na kama ilikuwa ni baada ya swala unaleta adhkar. Kwa kuwa nini, kipindi cha dua kisha pita na ushakitumia kipindi hicho katika sijida.
La sivyo, si katika sijida, basi katika tashahud. Unapomaliza kusoma tahiyatu, kumswalia Mtume, kuomba Allah kuepushe na mambo manne yale, kisha baadaye sasa Mtume anasema unaweza kuomba dua yako. Unaweza kuomba dua yako. Lakini sasa si katika sunna. Si katika sunna Muislamu kuwa na mazoea ya kuwa kila baada ya swala ya faradhi anainua mikono eti sasa ndo anaomba dua. Hapo si mahala pa dua, na lau kama ingekuwa mahala hapo ni pa dua kwa kuomba, ingekuwa Mtume anafanya hivyo. Lakini haikupokea kwa Mtume ya kuwa Mtume kila baada ya swala alikuwa akiinua mikono alafu anaanza kuomba dua. Bali kila alichofundisha ni kuwa baada ya swala kuna adhkar, na miongoni mwa hizo adhkar ndani yake kuna dua. Lakini sasa yatakiwa zilete kama adhkar za baada ya swala, wala si kuwa iwe ni mazoea ya dua kuinua mikono baada ya swala ya faradhi. Lakini pia miongoni mwa nyakati bora zaidi ambazo atakiwa Muislamu ajitahidi kuomba dua ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa. Na siku ya Ijumaa kuna nyakati mbili ambazo zimekokotezwa zaidi. Mtume anasema kuwa siku ya Ijumaa huwa kuna wakati ukiomba dua tu hivi inakubaliwa. Na hizo nyakati baadhi ya hadithi zimeeleza ya kuwa ni pale imam anapopanda mimbar, kuanzia wakati huo mpaka mwisho wa swala. Na hadithi zingine zikasema kuwa ni baada ya swala ya alasiri, hasa hasa jua linapokuwa limekaribia kuzama. Kwa hizo ndo nyakati ambazo ni bora zaidi Muislamu hasa siku ya Ijumaa kujitahidi kuwa ombe dua. Lakini pia hata ikiwa Muislamu amefunga, ni katika nyakati ambazo ni bora mtu kuomba dua akiwa katika somo. Kwa hivyo sisi tunahimizana hivi ili tusifanye kuwa dua ni jambo ambalo kuwa lazima tulitengee siku na muda na wakati fulani ndio sasa tuanze kuomba dua kwa kujiombea na kuombea ndugu zetu, bali tufanye kuwa ni mazoea yetu hizi nyakati, kila unapopata nafasi unatumia kwa kuomba dua. Na dua, ndugu zangu Waislamu, ni ibada. Kwa hivyo kila unapoomba dua, mbali na kuwa yale unayoomba utayapata, Allah ameweka ahadi hiyo, sawa sawa ni haraka ama kuchelewa, ama Allah atakulipa siku ya kiyama zaidi, lakini pia unapata thawabu kwa kule tu kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda tumuombe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda kuombwa. Kwa hiyo jambo hili nimeona kuwa nikumbushane. Kwa hivyo siku ya Ijumaa unapata kuna baadhi ya ndugu zetu ambao wanaelewa, unapata kuwa ile karibu na maghrib wako msikitini, mtu anaomba dua. Lakini sasa unaweza kupata kuwa kwa masikitiko, hiyo siku ya Ijumaa labda karibu na maghrib, ambao ndio wakati wa kuomba dua, watu wako kwenye story. Hakuna shangaa, hivi kweli hawa wanajua kuwa ndio wakati wa kuomba dua, watu story. Ama hata adhana ishaadhiniwa kabla iqama, muda muhimu sana kuomba dua, mtu ajiomba dua yuko kwenye story. Sasa ni masikitiko sana. Kisha huyo huyo mtu anashangaa, mbona lakini baada ya swala huwa dua ziombwe? Ile baada ya swala si wakati ambao Mtume amefundisha kuwa dua iombwe. Nyakati zipo na zimeelezwa, ikiwemo hizi ambazo nimezieleza sahihi. Kumalizia, niliambiwa na ndugu yangu Muislamu mmoja wiki iliyopita nilipokuwa nazungumzia kuhusu mambo ya udhu, ya kuwa ustadhi umezungumzia kuhusu udhu, sitaki nirejelee niliyozungumzia, lakini sasa mimi nakukumbusha kuwa wewe huwa hauko huko wakati wa kutawadha, lakini mimi huwa niko huko wakati mwingine unasikia watu wanatawadha na huku wanaumbea, na ni wanaume hao, yani wanasengenya wenzao, tena wanasema wenzao vibaya. Sasa ustadhi, mbona usizungumzie jambo hili? Nikamwambia inshallah nikipata muda nitazungumzia, lakini hili hata halihitaji kuwa nichukue muda wa kuzungumzia, kwa sababu sote tunajua ya kuwa ghiba ni makosa, ani kusengenya ndugu yako Muislamu, na kisha unamsengenya wakati unapotawadha, ambapo yatakiwa sasa ujitahidi, kwa sababu Mtume anasema kuwa unapotawadha yale maji ya udhu, kile anapotiririka, umeosha mikono, yanapomwagika huwa yanamwagika na madhambi. Unapoosha uso, yale maji yakitiririka yanatiririka na madhambi. Sasa wewe huku unaosha madhambi yanatoka, lakini sasa unajiongezea madhambi mengine tena makubwa zaidi, kwa sababu ghiba ni katika madhambi makubwa, yani kusengenya. Lakini wakati mwingine pia wanaweza wakawa wanasema ndugu zao kwa mambo ambayo labda pia ni uvumi tu na ni dhana ama hata ni uongo, si kweli. Lakini sasa mimi nikasema kwa vile ameniambia, lazima nichukue nafasi hii pia niweze kugusia jambo hilo. Kwa ukimsikia ndugu yako anatawadha na huku anawazungumzia ndugu zake wengine, mwambie kuwa mpe nasaha. Mpe nasaha.
Kwa sababu gani? Pale mahala pa udhu yatakiwa mtu ajihisi ya kwa kweli amekuja kunini? Kufuta madhambi yake. Sasa itakuwaje unafuta na huku pia unajichafua? Huku yanamwagika na mengine yanajirundika, mengine tena mapya alafu makubwa zaidi. Kwa jambo la kusikitisha. Lakini sasa kwa sababu ya kuwa Muislamu huwa anaghafilika na nimeambiwa na sahihi ya kuwa nitoe, nikaona kuwa nisisahau, na nadhani ujumbe umewafikia wale wahusika. Ama kwa wale ambao wana tabia ya kuongea mambo ya mipira na mambo ya siasa wakiwa katika udhu, hao kwa hakika wanajitatiza wenyewe, kwa sababu unajua mara nyingi yale maneno ambayo utakuwa unaongea karibu na swala, mara nyingi ndio huwa unaanza kuyakumbuka unapofunga swala. Sasa umefunga swala, umetoka kuanza kushindana na kuongea mambo ya siasa, unaanza kuyakumbuka hayo mambo. Nilimwambiaje? Ilikuwa nimwambie hivi. Aliniambiaje? Mbona sikumjibu vizuri? Ningemwambia hivi ingekuwa ni jawabu sawa. Sasa wewe mambo yote unaanza kuyarudi huko kwenye swala. Je, sasa itakuwa swala gani hiyo? Ama mambo ya mpira, na huku unatawadha, kwa hivyo utaanza kuyakumbuka sasa ukija kwenye swala. Kwa hiyo atakiwa pale Muislamu aweze kujalia akili yake sasa ianze kufanya kufikiria mambo ya ibada. Huenda ikawa ni bora zaidi akiingia kwenye swala akafikiria yale ambayo ni muhimu na ni bora zaidi. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale wanaosikia haki na wanafuata na wale ambao wanasikia batil na wanaepuka. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.